Naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Jeremia Mkomagi, ambaye pia ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kilimanjaro. Majira ya saa 5:23 tulipokea taarifa ya kuwepo kwa tukio la maokozi ya mtu kutumbukia kwenye kisima cha mafuta ambacho hicho kisima kilikuwa kikifanyiwa calibration kwa maana ya marekebisho na kukipima kama kinaendelea kufaa kufanya kazi. Kwa hivyo baada ya kupokea taarifa hizi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mara moja tulifika eneo la tukio na kuanza shughuli za maokozi ya kuweza kutoa mwili wa marehemu. Na marehemu ni kijana jinsia ya kiume, anaitwa Shalom Albert Tarimo, umri tunakadiria miaka 21. Kwa hivyo baada ya juhudi za kuondoa maji, kwa sababu kisima kwa kimejaa maji, kwa tukafanya shughuli kwanza ya kusaka yale maji katika hicho kisima ambacho kilikuwa kikitumika kuhifadhi mafuta ya diesel lita 40,000, na hivyo yale maji yalikuwa yamechanganyikana na diesel ambayo ilikuwa imebaki wakati wanafanya usafi ama hizo calibration zilikuwa zikifanyika. Kwa hivyo baada ya kupunguza kusaka yale maji, askari wetu waliingia ndani ya hicho kisima kwa kutumia vifaa maalum, lakini pia kwa kuchukua tahadhari dhidi ya afya yao, na punde tukaweza kufanikiwa kumpata marehemu na tukaokoa kuopoa mwili wake katika kisima hicho. Kwa hivyo kwa sasa mwili umepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mawenzi.
Mimi naitwa Msami Mdeme. Niliona mzee mmoja akiwa ameweka mikono kichwani wanapiga kelele. Kufika karibu niliona walisema kuna mtu aliyedumbukia ambaye alidumbukia ndani, lakini muda ule wote ilikuwa ni usalama, walikuwa wanatafuta uwezekano wa kupata uokozi kwa ajili ya kuokoa. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kutafuta watu wa uokozi na nini, ili utaratibu uweze kumtoa kwa ajili ya kumtoa chini, kumuokoa huyo chini.
Kwa muda huo ambao umewashuhudia hawa watu hadi muda huu ambao mwili umeondolewa, ni muda gani hasa umepita?
Ni muda mrefu kwa kweli, kwa sababu ilikuwa kwenye saa 4 hivi, saa 4 kasoro mpaka of course mpaka sasa hivi saa muda umeenda, lakini yote ni kwa sababu ya kutowahi kwa kuokoa.
Umefika pale eneo la tukio, ni nini hasa ulichokiona au kusikia?
Oh, nilipofika eneo la tukio ni kwamba vitendea kazi, yani eneo, yani kikubwa ni kwamba watu wenye sheli kama hizo wanatakiwa waweke vitendea kazi, sababu yule anapoingia ndani ya shimo kisima lazima awe na vifaa ambavyo vinaweza kusababisha asiwe na, akipata tatizo lolote anaweza kujiokoa.